Jifunze kuishi maisha yako halisi, kwani kuna faida nyingi za kuishi maisha halisi. Msimulizi ni Alphonse Kusaga. Maisha halisi ni maisha ambayo mtu anayaishi kutegemeana na tabia zake halisi, vionjo vyake halisi na mawazo yake halisi, utamaduni wake halisi. Na nimeamua kutoa mada hii kwa sababu kuna watu hawaishi maisha halisi. Unaweza ukasema huyu ni paka, kumbe ni simba. Yaani mtu anakuwa anaishi maisha ya simba wakati yeye ni panya. Matokeo yake akija paka, huyu panya anashindwa kukimbilia shimoni, anashikwa na aibu, kwa kuwa yeye huwa anajifanya kuwa yeye ni simba, na matokeo yake anaishia kukamatwa na kuangamizwa kwa sababu aliishi maisha yasiyo yake, ndiposa akakosa uhuru na amani ya kujitetea hata mbele za watu. Au kwa kuwa mtu anajulikana kama mtu wa juu, sasa akionekana anatembea kwa miguu badala ya kupanda daladala, watu watamuonaje? Ili uonekane kuwa una pesa, hivyo unaamua kupanda daladala wakati nyumbani chakula hakuna. Matokeo yake unalala bila kula na unaishia tu kujutia. Watu wengi wanapenda kuishi maisha ya kuigiza, yaani haishi jinsi yeye alivyo, bali anaishi kama mtu fulani alivyo, au kama mtu fulani anavyopenda, na wengine wanaiga hata tamaduni za makabila ya wengine, hata kama tamaduni zao ni nzuri, yaani hazina madhara kiroho wala kimwili, na baadaye tamaduni hizo za kuiga zinageuka na kuwa tanzi kwake, na baadaye maisha yake yanaanza kumsumbua, naye pasipo kujua kuwa hiyo hali mbaya anayoiona maishani mwake, ambayo ndiyo kero kwake na ikiwezekana kwa jamii, kuwa imetokana na maisha yasiyo na uhalisia ambayo amekuwa akiyaishi, na tiba yake ni gharama kubwa. Natamani uninukuu vema katika hili. Simaanishi kuiga ni kosa, bali sio vizuri kuiga kila kitu, kwani unaweza kupoteza hata uwezo wako ambao huenda ulikuwa mzuri kuliko huo unaoiga kwa sasa. Mungu aliumba kila mtu na aina yake ya maisha iliyo njema na ya kumpendeza yeye, pamoja na karama ili kukamilisha lengo lake la kuwepo hapa duniani. Vile vile kuna baadhi ya makundi ya wanadamu yanahusika katika maisha haya ya kuigiza na kuishi maisha yasiyo halisi. Na baadhi ya makundi na jinsi wanavyoishi kwa kuigiza na madhara yake. Hapa tunaangazia kundi la kwanza, ni watu wa nchi fulani. Utakuta watu ni raia wa nchi fulani wenye tamaduni zao, lakini wanapenda kuishi kama watu wa nchi fulani, na mwishowe watashindwa kufanya mambo yanayoendana na nchi yao. Mfano, wa Israeli wangeiga tamaduni za aina ya maisha ya Wamisri kipindi cha Musa na Farao, unafikiri Mungu angeendelea kuwa mpiganaji wao? Au hujui kuwa miungu ya Wamisri ingetawala bila wao kujua, na wangeshindwa kutimiza ndoto zao na kusudi la Mungu lisingetimia? Simaanishi kwamba kuiga tamaduni za nchi fulani ni kosa, bali utamaduni huo unapoigwa uwe ni wasawasawa na mpango wa Mungu, lakini bila kusahau kusudi maalum la Mungu kwenye hiyo nchi yenu ni nini, ili kuendelea kutembea kwenye kusudi. Mfano, nchi inapoiga habari za wokovu na kuzileta nchini kwao ni jambo zuri, lakini ukirudi kwenye kusudi, je, kusudi la Mungu anapenda nchi hiyo iokolewe? Na kusudi la Mungu kuiokoa ni lipi, mbali na kuwa huru? Kama majibu ni ndiyo, basi wokovu ni lazima uingizwe nchini tena kwa kasi na ufanisi mkubwa. Katika kundi la pili ni watumishi wa Mungu. Hapa utakuta mtumishi anaiga namna fulani ya maisha ya mtumishi fulani. Yeye anamaanisha kuwa huyo mtumishi anafanya vizuri, hajui kuwa huenda kuna mapungufu yake. Amesahau kuwa mtumishi yoyote wa Mungu anatakiwa aige tamaduni za Mungu mwenyewe kupitia aina ya maisha aliyoyaishi Yesu Kristo, kwani kwake ndiyo kisima cha aina zote za maisha ya wanadamu wote kadiri Mungu alivyokusudia. Na ndiyo maana mtumishi wa aina hii hawezi kukua sana kwa kiwango cha juu sawasawa na Mungu alivyomkusudia, kwa kuwa yeye anamtegemea mwanadamu pasipo yeye mwenyewe kujua. Simaanishi kuwa kuiga sio vizuri, bali muulize Mungu kuwa wewe amekuitia huduma gani na unaifanyaje. Kama hujanielewa, muulize Mtume Petro. Aliiga kwa nani utumishi au Petro kama sio kwa Yesu mwenyewe? Unafikiri Petro angeiga kwa Paulo au kwa Andrea ingekuwaje? Ndio maana sifa mojawapo ya mchungaji lazima awe na mahusiano mazuri na Mungu, ili asije akaanza kuiga utumishi wa mtu na kuiacha kazi aliyoitiwa. Pia ukitaka kujua zaidi, waulize watoto wa Skewa. Yaani hawa watoto walikuwa wanataka kutoa mapepo kwa kutumia upako wa Paulo badala ya kutumia upako halisi utokao kwa Yesu Kristo mwenyewe na kukaa ndani yao. Madhara yake utayaona kwenye hilo andiko la Matendo ya Mitume. Kundi lingine ni kundi la wachumba. Kundi la wachumba hili nalo ni kundi hatari sana. Wengi wanalalamika sana juu ya uchumba wao kuvunjika, hawajui tatizo lao, wanaishi kwa kuigiza. Kila mtu haishi maisha yake halisi jinsi yalivyo. Naanza na wanawake, kwa maana kwamba mabinti mara nyingi wana uigizaji mkubwa wanaofanya ili kuhakikisha kwamba wanapendwa. Hajawahi kutembea na mwanaume yeyote, halafu bahati mbaya au nzuri mwanaume akasikia siri zake zote na idadi ya watu aliowahi kutembea nao. Unafikiri huyo binti atafanyaje? Na huo uchumba kama utaendelea, je, utaendelea kwa staili gani? Hii ni kwa sababu mwanzoni aliishi kwa kuigiza, yaani hakuwa halisi. Pia kundi hili la wanawake wengi wao wanapenda kuiga maisha ya kifahari zaidi na kupelekea ndoa zao kusumbua. Mfano, mwanamke anapotamani utajiri wa mume wa mke mwenzake kwa kuwa ana gari na akiitazama mume wake hana, kutokana na uchumi wake kuwa duni, na ikiwezekana huyo mwanamke hata aina ya vyakula anapenda kuiga aina ya vyakula vya gharama kubwa ambavyo ni rahisi kutumiwa na wenye pesa za kutosha. Hivyo anapelekea kumsumbua mume wake bila kujali kuwa wao uchumi wao bado hauruhusu hivyo. Itapelekea maisha yao kuwa magumu zaidi na kuzozana kila siku. Pia mwanamke anaweza kuanza kumdharau mume wake kwa kushindwa kuchukuliana na hali ya uchumi wao na hata kupeana majina kama vile mwanamume suruale, jambo ambalo limetokana na kutaka kuiga maisha ya watu wenye uwezo kiuchumi. Hapa suluhisho ni kuridhika kwanza na hali ya maisha yenu, kisha muulize Mungu ni aina gani ya maisha aliyowaitia, kisha anzeni jitihada za kufikia huko kwa njia zisizo mkwaza mwingine. Kundi hili la wanawake, kwa kuwa wanapenda kuwa na muonekano wa kuvutia, wanajikuta wanaingia kwenye aina fulani ya maisha yasiyo halisi, kuigiza. Mfano, mtu anajichubua ngozi yake ili awe mweupe, ina maana anapenda aonekane mweupe, kumbe yeye ni mweusi. Na matokeo yake hayo madawa yakimuharibu, anageuka kuwa kituko na kukimbiwa na kila mtu, kwa kuwa alitaka kubadilisha uhalisia wake. Wengi wao wanapenda kuvaa nywele za bandia mpaka wasomi, yaani hawajatambua kuwa wanaweza kutengeneza nywele zao zilizo halisi na zikawapendezesha kiasi cha kumtamanisha kila anayezitazama. Hasara za nywele hizo za bandia, wengine wanajikuta kupata magonjwa ambayo hawakuyatarajia, mfano kansa. Wengine wanaoza vichwa, yaani hawajui kuwa nywele nyingine ni za maiti. Mpendwa, au hujui kuwa mapepo mengine yanayowapata wanawake ni kutokana na kuwa na michanganyiko mingi ya matumizi ya vitu. Kumbuka, wachumba wengi wanaachana kwa sababu siku ya kwanza walipokutana mwanamke alipendeza kwa vitu visivyo halisi, yaani visivyo vya mwili wake. Mwanaume akajua kuwa huyu ndiyo yule mwanamke alivyo bwana, asijue kuwa kuna vitu amevitumia ndivyo vilivyompendezesha. Sasa mpendo, unafikiri siku mwanamke huyo akifulia, basi hata wigi atalitaka tena? Na ndiyo chanzo cha upendo kupungua na pengine kuachana kabisa. Ishi maisha yako halisi, acha kuigiza, shida unazitengeneza wewe mwenyewe. Hapa narudi upande wa wanaume. Hili pia ni kundi ambalo wengi wao wanaishi maisha yasiyo halisi na kupelekea kuvunjika kwa ndoa zao au uchumba wao. Kwa mfano, utakuta kijana mwanamume kwa mara ya kwanza anapokutana na binti anajifanya kuwa yeye ni jasiri sana, huenda akajitahidi hata kuwazima nguo za kuvaa ili aonekane kuwa binti, au anayeweza kumwazima hata gari ili aonekane kuwa ana uchumi mzuri. Mwanaume mwingine anadiriki kumdanganya binti hata kwa kumwambia kuwa yeye ana uchumi mzuri, anamwonyesha na baadhi ya mali alizonazo, kumbe anamdanganya ili aonekane. Mwingine anamwambia binti kuwa yeye anafanya kazi ofisi fulani ili amteke mwanamke. Sasa mpendwa, siku binti akisema leo lazima nishuhudie huko unakofanyia kazi, sijui utamwambiaje? Na maajabu yake siku zote maisha ya kuigiza inamaanisha sio maisha halisi, yaani yana mwisho wake. Sasa nguvu ya hayo maisha yasiyo halisi ya kuigiza inapoishia, ndipo maisha halisi yanapotaka kuanzia. Hivyo kwa kuwa mwanzoni walidanganyana, hawakuzungumza katika uhalisia, ndipo uchumba unapovunjika. Acha kuishi maisha ya kimtego mtego, ishi maisha halisi. Na hapa wengine wanapenda kuigiza kama vile ni wacha Mungu sana, au kama vile ni mchungaji, kumbe ni mwigizaji, lengo anataka akubalike kwa binti. Kwa kuwa mabinti wanapenda mtu mwenye maadili. Sasa siku moja binti akisema aongoze maombi, halafu akaona anaomba kama mpagani, sijui itakuwaje. Au akisema anataka aongozane na wewe mpaka kanisani kwako, sijui utampeleka kanisani wapi. Ishi maisha yako halisi. Hii ni mifano tu ya makundi. Wewe unaweza ukajua maeneo mengine zaidi. Mpendwa wangu, wewe unafikiri kuwa wanadamu wote walikuja duniani kufanya vitu vinavyofanana? Tambua jambo hili kuwa kila mwanadamu alitumwa kufanya kazi yake duniani, na zinazofanana ni chache sana, ingawa ndani yake kuna tofauti kubwa sana. Wewe unafikiri kazi au maisha aliyoishi Musa ni sawa na kazi aliyoifanya Ibrahim, au mtumishi wa Yesu ni sawa na utumishi wa Petro, au wa Petro ni sawa na wa Elia? Soma andiko hili, Warumi 12:6 mpaka 21. Kama sio sawa, je, kwa nini wewe unataka ufanane na mtu ukiona mtu fulani amefanya jambo fulani, hata kama ni jema unaona kuwa amekosea? Yaani anakuwa amemezwa na aina fulani ya staili fulani ya ufanyaji wa jambo fulani, au aina fulani ya maisha ambayo yeye anaipenda na anapenda kila mtu angefanya vile, hata kama jambo lenyewe ni la kiovu. Kila mwanadamu kuna kitu kipya ndani yake ambacho kilipaswa akitumie akiwa duniani, mbali na wokovu ambao nao ni walazima kwa kila mwanadamu. Na hii imesababisha hata vipawa vya kisayansi visikue sana, kwani watu wanajikita sana kwenye mawazo ya kina Isaac Newton, halafu wanaishia hapo bila kuziuliza akili zao na Mungu wao juu ya mambo mapya aliyoyaweka kiasili ndani yao. Yaani mtu anakuwa nafikiri kuwa kujua mawazo ya Isaac Newton ndiyo kuwa mwanasayansi au ndiyo kuelimika. Anasahau kuwa tunataka jambo jipya kutoka kwake ambalo hili linamsaidia kila mtu. Katika faida za kuishi maisha halisi, hii inasababisha kumfurahisha Mungu, kwani hii ni kutokana na mtu kuishi sawa sawa na kusudi la Mungu. Ni rahisi kufanikiwa kimwili na kiroho pia. Huleta ufanisi mkubwa kiroho na kimwili, kwani mtu anakuwa na uwezo wa kufanya jambo katika hali ya kipekee zaidi. Husaidia kuimarisha uchumba. Hapa kila mtu anakuwa anajua uhalisia wa mwingine, kwa hivyo ni vigumu kumuumiza mwingine kufanya jambo ambalo sio uhalisia wao, kwa kuwa linaweza likawaletea majonzi au kuwapotezea muda. Vile vile uhalisia humfanya mtu kuwa na uhakika na amani tele juu ya maisha yake pekee. Simaanishi kuwa kujifunza kupitia maisha ya watu ni kosa, bali namaanisha kukopi aina ya mwenendo ya maisha ya mtu na kuyafanya kuwa yako sio jambo zuri. Imeandikwa kuwa amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu amfanyaye kuwa kinga yake. Kitabu cha Yeremia 17:5 na 8, pia soma Isaya 30:1 mstari wa 2. Hapa simaanishi ule mchezo wa kuigiza kwa muda kwa ajili ya kuelimisha jamii au kwa ajili ya kutatua tatizo fulani kwa ghafla kwa muda mfupi, kama vile baadhi ya watu walivyofanya kwenye Biblia, ingawa ilisababisha madhara. Mfano, Ibrahim alijifanya kuwa Sara sio mke wake Kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa kwanza na wa pili, na maanisha pale mtu anapoishi maisha yasiyofanana na yeye alivyo katika uhalisia wake. Mfano, mtu anakuwa anaishi kama mshauri mzuri, kumbe hana sifa za kumshauri mtu, na hivyo katika kushauri kwake anajikuta anaumiza watu bila yeye kujua. Au mtu anajifanya daktari, kumbe ni mfanya mazinga hombwe tu na kuleta maafa kwenye afya za watu. Acha kuishi maisha yasiyo halisi. Msimulizi wako na muandaji ni mimi Alphonse Kusaga. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.